Kwamba tumwangalie Nabi hata alivyokuja. Ilifikia muda watu Nabi wakawa hawataki kumuona kabisa yani. Lakini baadaye Nabi akaja akaimbwa sana yani.
Profesa.
Ndo maana hata nilikuwa nasema ujue viongozi wa Yanga walishafanya makosa ya kumleta mwalimu ambaye anakuja kutengeneza CV Yanga Afrika ndani ya klabu.
Ndani ya club.
Sasa walichokuwa wanatakiwa wangempa muda, alafu waangalie baada ya muda huyu kweli anaweza akatupeleka tunapopataka. Baada ya hapo kama itaonekana kama imeshindikana ndo wangemuondoa. Ila kusema kwa sasa hivi kwamba labda mwalimu Roman alikuwa afai au anafaa, utakuwa ni unamhukumu, utaangalia ni na mechi alizoiongoza Yanga Afrika.
Utakuwa unachelea.
Maana takriban Yanga imecheza karibia mechi 6, imefungwa mechi moja. Ila yote kwa yote, kwa kuwa imefanyika mabadiliko, sasa wanachohitajika nadhani kukifanya kuangalia klabu yetu, malengo yetu ni nini, yaani kwa nia njema kabisa. Maanake wakati mwingine unajua Tanzania ukizungumza ukweli unaonekana mtu sio, lakini bila kupepesa kumleta mwalimu Roman, management ya Yanga ilifanya mistake moja kubwa sana.
Unaonekana mtu sio.
Yanga ilipokuwa imefikia ilikuwa inatakiwa ilete mwalimu mwenye profile kubwa, ambalo si mwalimu wa kuja kutengeneza CV Yanga Afrika, ni mwalimu wa kuja kuipa mataji, kuivusha na kuipa mataji ya Afrika.
Kuivusha kabisa.
Ujue kwanza umeongea kitu kimoja kizuri sana. Ujue mwalimu Patrick Mabedi, mimi bahati nzuri nimecheza naye South Africa.
Ala, safi sana.
Yeye alikuwa Kaizer Chiefs, mimi niko Valley Professional.
Ala, ndio.
Ilikuwa 97. 97 kama sikosei. Kwanza alikuwa ni mchezaji mmoja yani mzuri sana. Ila pamoja yeye ujue alikuwa Kaizer Chiefs. Ujue Kaizer Chiefs kwa South Africa ni kama unavyoiongelea Simba au Yanga.
Au Yanga, ndio.
Na mimi nilikuwa Valley Professional. Valley Professional kwa South Africa ni kama vile unaizungumzia Dodoma Jiji au Namungo.
Au Namungo, Pamba Jiji, kaliba ya timu hizo.
Wale walikuwa ni mastaa. Wakina Patrick walikuwa ni mastaa.
Na wanacheza timu kubwa.
Wanacheza timu kubwa. Kwa maana hiyo bahati nzuri mimi namuelewa. Amecheza mpira kwa kiwango cha hali ya juu. Na bahati nzuri baada ya kuingia katika kazi ya ualimu amefikia paka level ya kufundisha national team. Kwa maana hiyo yani kitu ambacho naweza nikasema anaweza akaisaidia Yanga Afrika kwa sasa hivi, kama hata wataleta mwalimu mwingine mwenye profile kubwa kabisa, lakini mwalimu Patrick aendelee kuwepo kama assistant, ni mtu sahihi, ili hata mabadiliko yoyote yakitokea mwalimu Patrick anaweza akaokoa.
Mabedi Yani ni mtu sahihi.
Kwanza kabisa bahati nzuri nimesikia jana kuna tamko limetoka kwamba hiyo mechi itakuwa haina kiingilio.
Haina kiingilio.
Kwanza labda mimi ushauri wangu mkubwa ningewaomba viongozi wa Yanga kwa sasa hivi akili yao kubwa kabisa waiwekeze kwanza kwenye pitch, waachane na vitu vya nje ya uwanja, labda washabiki sijui nini, waachane navyo. Nguvu kubwa waiwekeze kwenye pitch, wahakikishe wanakaa na wachezaji, wawaambie kabisa jukumu lenu la kwanza si ligi ya Tanzania bara.
Ndani ya pitch.
Jukumu lenu la kwanza tulilowasajili ni kwenye hii michuano ya Afrika. Endapo hamtatuvusha kwenda kwenye group stage, hamtaeleweka. Kikubwa zaidi inatakiwa mpambane, muingie kwenye group stage, alafu mechi za ligi kuu Tanzania bara iwe ni ziada tu. Na kwa kuwa tumemleta mwalimu mpya, inachotakiwa sasa, kama kulikuwa labda kuna vitu vya hapa na pale vinaendelea, hivyo tuachane navyo, timu isimame ipambane kwenda kwenye group stage. Alafu kuhusu labda hawa swala la mashabiki ndio lipatie pembeni, maanake ujue msije mkawekeza akili kubwa kwa washabiki mkaacha kuwekeza nguvu kubwa kwa wachezaji wapambane ili kuivusha Yanga, maanake timu wanaocheza nao si timu mbaya. Silver Striker nadhani ni timu nzuri. Ukija ukaangalia wanaposesi mpira, wanacheza mpira. Sasa inachotakiwa ni kuwekeza akili kwa wachezaji. Kama Silver Striker wanakimbia kilomita 5, nyinyi inabidi mkimbie kilomita 15.